Karibu tena mpenzi mtazamaji wangu katika mfululizo wa masomo ya kinanda. Nataka kushare na wewe wimbo mmoja mrahisi tu hapa kwa wewe ambao unajifunza kinanda kwa mara ya kwanza katika ufunguo F sharp. Wimbo wenyewe unaitwa Ameamua Nani Apinge, umeimbwa na Rehema Simfukwe. Nitafanya chords rahisi za wimbo huu katika ufunguo F sharp ambao ni huu hapa. Major scales za ufunguo huu, hii ni moja, hii ni mbili, hii ni tatu, hii ni nne, hii ni tano, hii ni sita, hii ni saba na hii ni moja au octave. Sasa tunaanza na intro, ingawa intro haijapigwa na kinanda, imepigwa na gita, imepigwa hivi. Hii ni nne na mimi hapa nimeshika nne tu ambayo ni B, huku naanza. Hii ni moja, narudi hapa moja, kwa hiyo ni moja kwa nne. Nikishagonga hii tatu na huku moja, naenda kugonga tano, huku na mia tano. Hii ni tano, hii ni saba. Naona kwa tatu. Turudie kwa makini, ipo hivi. Hii ni nne kwa moja, alafu hii ni tatu kwa moja, tano ambayo ni C sharp, saba kwa tano, C sharp kwa F, alafu narudi moja. Hii ni moja kwa moja, namaliza tatu. Baada hapo sasa ndio kinanda kinakuja kuingia. Sasa progression yenyewe ya wimbo ni rahisi tu. Nataka nifanye hapa, hata kama unajifunza kinanda kwa mara ya kwanza utaona ambavyo ni rahisi. Angalia hapa. Ameamua nani apinge? Bwana amesema ndio. Unaona? Nani apinge? Akatae. Nimefanya ni very simple. Ni very simple. Inaanza hivi. Nimeanza 1 5 1, hii ni 3 5 1. Unaona? F sharp, C sharp na F sharp. Hii ni A sharp, C sharp na F sharp. Unaona? Ameamu. Hii namba 4. Hii ni 4, alafu sita na moja, B, D sharp na F sharp. Hii ni B, C sharp, D sharp na F sharp, yani 4 5 6 1. Unaona? Kwa hiyo ameamua, nakuja moja, ingawa moja yangu nimeshika tatu kwa moja, A sharp na F sharp. Hii ni 3 5 1, A sharp, C sharp na F sharp. Nani ya P? Hii ni 5 5 7 2, C sharp alafu F na G sharp, C sharp, F na G sharp. Nani apinge? Unaona, nakuja sita. Hii ni sita ambayo ni D sharp na hii ni sita ambayo ni D sharp, alafu kwa moja kwa tatu. Naona huo ndio mzunguko. Baada ya hapo narudi nne. Bwana Sharp na G sharp.